Kwa jina ni Khamis Juma Ali na ni mkulima wa bonde hili. Kwa hivyo changamoto langu mimi kubwa ni kuiomba serikali na uongozi uliopo utusaidie kwa bonde letu hili la Wapape lote, kwa kupigwa tuta kuanzia minazini huku mpaka juu kule kwenye miembe, ili kuzuia chumvi isipenye. Tatizo letu sisi kuu ni kuingiliwa ni chumvi tu, kwa sababu mwisho wa kufanya kazi halafu maslahi hatuyaoni. Afika pahali mtu shamba mpunga, hatimake wote mpunga uongo kwa chumvi, na chumvi haina tena simu kuja kwetu, kila bambo inakuja tu. Wewe ona pengine maji ya kawaida, lakini ukiyaramba hayo yote maji chumvi moja kwa moja, wala hayana tena jinsi ya kizuizi. Kwa hivyo tunauomba uongozi pamoja na wazamana watuje, twawaomba tufanye ihsani, watutatulie tatizo kwa hilo. Mkuu wa wilaya tuna mengi ya kumweleza hapa, kwa sababu hata tukalima inakuwa hatuvuni. Sisi ni bure, tunapoteza nguvu bure, kiasi ya kwamba mwisho wetu hufika pahali tukachoka kwa kunufaika kwetu kulima, lakini maslahi hatuyapati.
Fatuma Omari, nakaa Kinowe. Twahasirika vibaya kwa wakulima, na halafu ndio twalima, ndio hali kama hiyo mwaiona, twasia mpunga hauwi, twapanda mpunga hauwi. Hasa na haya maji mnayoona hapa si maji pepo haya, mvua ilikunya lakini maji chumvi, ukiaramba itakuwa na chumvi. Hasa kwa hiyo twaomba serikali itusaidie kwa kila kitu, itusaidie kutupa mbolea, kutupa mbegu, pembejeo la kila kitu, halafu na itusaidie kule kwenye inapoingia chumvi. Sasa ndio mashamba yote haya mwaonayo hapa ilikuwa mashamba twalima twavuna, lakini saizi ndio hatupati chochote. Saizi twadawa Wanyamwezi hapa tulipo, hatujui Wanyamwezi tuambie nini, maana ndio vile malengo tuliosia mpunga tupate tuvune tupate tu maslahi, ndio mpunga haukuwa twapanda hauwi. Sasa kwa hivyo serikali tusaidie kutengeneza, kupata mbegu, kupata pembejeo, kupata mbolea. Sheha na mkuu watupeleke maneno serikalini huko.
Jina langu ni Ali Khamis Abdalla, Sheikh wa Shehia Kinowe. Nakiri kwamba bonde hili la Wapape ni bonde ambalo asilimia kubwa ya wakulima wa Wapape ndilo wanalotumia kwa maslahi ya kulima mpunga. Bonde hili ninalofahamu lina eka zisizopungua 201, lakini kwa bahati mbaya bonde limeathirika kiasi kwamba eka zisizopungua 45 mpaka 50 zimegubikwa na maji ya chumvi, jambo ambalo kwa wananchi hawapati kutumia bonde hili, ardhi hiyo. Niombe tu kwa serikali ya viongozi husika waone hali ili watupatie msaada kwa wakulima kuondolea matatizo yanayowakabili katika kilimo cha mpunga.
Miongoni mwa ziara zetu ambazo tunajipangilia kila siku, leo tumeona bora tuje tutembelee kwenye bonde hili la mpunga, bonde la Wapape, shehia ya Kinowe. Kwa kweli tumejionea kwamba athari iliyopo ni kubwa sana. Maji ya chumvi yanaingia katika bonde hili kupoteza viploti ploti ambavyo wakulima walitarajia walime baadaye wavune, lakini mwisho wa siku unakuta hakuna chochote ambacho kinapatikana. Kwa kweli hali tumeiona kama mpunga mwingi sana umeungua kwa jua, lakini nilikuwa nawaomba tu wataalamu, mabwana shamba wasiendelee kubakia ofisini, wawafike wakulima kuja kusikiliza changamoto zao, kuja kuwashauri wakulima, kwa sababu tunaona kwamba wakulima wetu wanatumia nguvu kubwa sana kwenye kilimo. Lengo kubwa ni kutarajia kupata kilimo, lakini mwisho wa siku hakuna kilimo chochote ambacho kinapatikana. Lakini kama mkuu wa wilaya, kwa kweli hizi changamoto nitaendelea kuzisimamia kuhakikisha yale malengo ya serikali yetu yanapatikana, tena yanapatikana kwa wakati.
Lakini jengine napenda ni washauri tu wakulima wenzangu, tumezoea kulima hiki kilimo cha mpunga, lakini tutambue kwamba tunaweza tukalima kilimo chengine cha biashara. Lakini nani atawashauri wakulima? Wa kuwashauri wakulima ni wataalamu wetu, mabwana shamba, mabibi shamba. Kwa hiyo nawaomba sana kwa kushirikiana na wakulima wetu waje wawashauri ili wakulima wapate mafanikio kwa kile ambacho wamekilima. Nitoe tu angalizo kwa mabwana shamba wote, mabibi shamba, wataalamu wa kilimo, kwa kweli wawe na utamaduni wa kufika shambani, kwenda kuwashauri wakulima wenzetu, kwa sababu tunaona kwamba ni nguvu nyingi wakulima wanapoteza, mwisho wa siku yale matarajio yao hayafikii kikomo. Wanaangukia kupoteza nguvu, hawana faida wanazipata.
Noto.